Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Bila kuponda muda, acha tuingie kwenye habari zetu ambazo tumekuandalia leo hii jioni. Habari zetu tutazianzia huko Sud Kivu, Uvira, Katokota. Tafadhali, Katokota ni karibu na Uvira, ambapo kumeripotiwa mapambano kati ya makundi yanayomiliki silaha, kundi la Twirwaneho pamoja na M23 leo wamepigana huko Katokota na jeshi la Burundi pamoja na jeshi la taifa FARDC na Wazalendo. Hayo na mengine mengi, hayo ndiyo tumekuandalia. Kwa hivyo tutaendelea kufuatilia hizo habari kutoka huko Katokota kwenye kumeripotiwa mapambano makali leo kati ya makundi la M23 Twirwaneho wanaokabiliana vikali na jeshi la taifa FARDC Wazalendo.
Na vijana pia wa kule Rurambo na wengine, tukakuwa pamoja na FARDC tukashambulia adui pale Rurambo. Sasa wakati pale tunashambulia pale, akazipasua, walikuwa karibuni masii mile hivi, ilikuwa kama 600 ndio ilipita, wale walipasuka, le reste le gros ikarudia Kaziba, tukaifuata Kaziba ale tukairudisha wale wenyewe walienda, ndio wale walienda vile tu mpaka wakaingia Minembwe, na nadhani watu waisha wapunguza pia. Courage sana. Na pamoja na ile sisi tuko na panga namna gani vile wewe unakuja hapa, tutafanya na wewe maséances mingi sababu ya kuangalia namna gani kule adui mwenye kuwa Kaziba na mwenye kuwa pale Luhwinja, tuangalie namna gani yule adui arudishwe nyuma,
Hayo ndiyo yanaendelea kuripotiwa huko kwenye uwanja wa mapambano. Huyu anaelezea hali vile ilivyo huko Rurambo.
arudishwe nyuma. Ile ni mipango yenye sisi tuko nayo. Nadhani leo ni weekend, tunawaomba wandugu, wazee wetu wako humu na wengine wako humu, hata maire de la ville, ikiwa kuna matatizo yenye mnatuona nayo, mtuite, tutakuwa tayari kukuja kusikia lile ambalo mtatushauri. Tuko hapa kwa ajili yenu, tuko hapa kwa ajili yenu, tuko hapa kwa ajili yetu sisi wenyewe. Na kama mtoto hana baba, akuwake mtoto mzuri, anataka munjia mbaya. Kama tungana wa baba kama nyinyi na tunapata mashauri zenu, yaani tunapata baraka zenu. Shauri zenu ni baraka, ni baraka mnatupatia, ni lazima tuzifate kadiri vile ilivyo. Unyanyasaji uko mwingi sana, ila ule ulisema hata kule tulizungumza, yeye hakika alikuwa pale, tulizungumza ndio unyanyasaji wa pale. Kama isingekuwa kuja huku, tulisema kama sisi sote wale wa généraux 13 wenyewe wanatia watu pale, sisi watu tuikale kwanza chini, tukamate mipango sababu ya kumaliza ile shida yenye kuwa pale. Ile nadhani papa tuko nayo kabisa.
Bonsoir les amis. Alors, moi je pense que hata kama watu wanasema wako ndani ya demokrasi, c'est pas que yo mtu atakuwa anawaza kama il a le droit de dire du n'importe quoi, tout ça, hein? Donc hii mafanatisme ya kukuwa nakuwa derrière les gens, unachukia tu mtu parce qu'il n'est pas de ta tribu, ou c'est haiko wa tribu yangu ni nani. Unapenda mtu parce que alisema ni wa tribu yako, hata bakuambie bakuoneshe mabaya yake, kusema huyu alifanya hivi. Comment est-ce qu'on peut trouver un Congolais mzima leo anaparle, anasemea Banyarwanda, anasemea ba envahisseur, anakuwa kukote yabo? Sasa ile sini amona nanyi amona kama liko bazimu. Mtu ukiona we uko kukote ya M23, Na batu yabo yote, ujue que uko fou. Alors senye unasikia sasa watu wanasema mu groupe, oh, nyamaza, usitape ile vitu, ile iko mavi, hapana kuvitapa. Eske una mtu nani anaweza comparer kusema bo, unaona wakati kama wakati ya Kabila bilikuwa hivi, kisha après pale sasa leo hatuko hivi na hivi. Eske unaweza comparer utawala ya Banyarwanda Mukongo saba na Bahafairi? Koma muko ba imbéciles mpaka kui niveau mutu anaweza pata courage ya kucomparer régime ya ba envahisseur, anaicomparer na régime ya ba originaire, alors que tena anakuwa na comparer par rapport na kuyua kusema huyu aliwezeka hiki akashinda hiki, alors que mnajua que ce que nous vivons pour aujourd'hui, yenye tunaishi leo, ile maconséquences yote njo résultat ya kazi yenye bale Banyarwanda balifanya mu pays pendant 18 ans ya règne yabo ku présidence. Ça, vous ne savez pas. Donc yenye amuye kama pendant 18 ans Rwanda anatawala Congo, akishatawala Congo anakuwa ku présidence. Nyie tu batu ya kule kani wapi munasema ao ni ndugu yenu, na mpaka hivi mu magroupe c'est toujours vous qui le défendez. Ile. Sasa finalement muvichwa wenu muko mavi, hamuna hata bongo. Koma muko hivi? Ah, ça c'est dit. Batu inaombaka wakati unaongea unakuwa unasema akose nikisema hivi ndakwaza ba. Leo sie ba vrai Congolais hatuna besoin ya mtu mwenye anaweza simama kisha anje tapa Rwanda na gouvernement yenye Rwanda ilitia mu pays pendant 18 ans, kisha we wanje itapa, alors que ile gouvernement iliua jeshi yote au point que généraux yote hai travailler pour le pays. Sasa mutu mwenye anakuya gérer pays yenu après que baliozesha ile armée haiexiste, l'armée n'existe pas, banaozesha yote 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 mpaka banatia baofficiers yabo na bikongole biwerewere biofficiers byenye biko kukote yabo, banafanya de sorte que vyote bikuwe bina travailler en faveur ya bale ba envahisseurs ba rwandais ba au détriment de votre propre pays. Bakishafanya ile kazi pendant plus de 18 ans, armée inafika, banasema inaweza fanya vita. Sa munasema ifanye vita, njo munakuya vumbula kisi kumbe ce n'est pas notre armée. Mutu mwenye anaweza kutravailler kitu sawa ile, anawapriver nyie, une grande nation comme le Congo, anawapriver d'une force armée ou des forces armées capables de protéger vos frontières, capables de protéger la population, c'est bien. Mutu sawa ule unamutapa, haone kama ule aliua nchi kusudi hata mtu mwingine angetawala. Musiwaze kama il ferait mieux que Tshisekedi. Est-ce que akili yenu inabambia qu'est-ce que Tshisekedi peut faire ou pouvait faire selon nyi? Maki Tshisekedi angekuwa nafata babandits ou bien barebelles, aende abapige makofi. Unapatia batu silaha bapigane na adui zote, kisha banaziachia adui, kisha unacondamner ule we kichwa yako inakufa. Ah, ungependa yeye afanye nini? Analeta arme. Ingekuwa hata hanunuake maarmes. Alikwanja alifika pays na iko mu embargo. Kale ka président ka zamani kalitumikaka kwa ile kitu. Si kalikuwa ka président, lakini yango najua kanafanya de sorte que pays ibaki yake mu embargo sur les armes, kisha pays yenye natuenvahir ile Rwanda inakuwa inauza maarmes, mais si hatuwezi uza. Est-ce que we hamujue na ile kitu? Wakati Tshisekedi anaingia anatumika kwa ile kitu, nyewe mnasema mseme hakufaka kitu juu pichwa wenu nao vinagonjwa vinakufa. Wakati Tshisekedi anaingia anapiganisha de sorte que mpaka embargo inakuwa levé. Ça, vous n'avez pas vu dans ce pays. Finalement, vous êtes quel peuple? Wakati Tshisekedi anafanya ile embargo inaishi, tunaja nunua maarmes, ananunua maarmes, anapatia basoda, basoda anaitia ku disposition yabo. Kumbe baofficiers yote yote 100%, non, à part baofficiers ya Babembe na Bangwande, tous les autres sont des foutrons.
Njo balipimapima, excepté huyu farceur Fall Sikabwe, mais bengine bote Babembe. Mina bainforme hapa, je ne suis même pas mubembe, mais je vous informe que ba vrai officier congolais, quelques officiers congolais benye biko fidèle balikuwa ni Babembe mpaka hivi, Babembe na Bangwande, mais bengine bote bavoyous, bafutro, bote balienda na Kabila na bote mpaka leo, na mina yo vyote vitaishia kwenye Kabila iko sans honte, na wote batapata haya ya kukata na shoka. Mi nakwambia, paske mina bainforme nyi benye muko nawaza kama aba bakafri bataganye hii vita na banatawala pays, mi na bainforme ke munashindwa, habatafika fasi na habatatubeba fasi. Donc tuko imara, donc hakuna ta kitu yenye tawezekana. Kama mushaja kimbia kimbia kule kwenye ile rebelle sio mnaenda tafuta kwa makazi, mumegonga ukuta. Ce n'est pas possible que mutu un Congolais hamwezi sikia hata ya kuongea na mgroupe, muko naongea vitu ya burebure kukua comme si non, unaangalia Kabila mieux que Tshisekedi. Unaweza comparer Kabila na Tshisekedi? Kabila mwenye njo amedétruire vyote, Tshisekedi iko na gérer ma conséquence ya mégestion yake ya destruction. Tshisekedi iko na njo kureconstruire ce qui était détruit. Donc ile haujui, hamujui ile kitu vraiment. Mwende kwanja Beni, batabambia les Nalu, les ADF étaient logés dans des clôtures mu quartier mwa banaita Antoni pale Beni. Ukifika pale batakwambia hizi malupango zote Banyarwanda ndio walikuwa naikala ndani, na wale Banyarwanda bote c'était des ADF, na balikuwa banatokaka mwele malupango banaingia mwingine, banaenda katakata watu, banarudia pale, na massacre ikakuwa comme si c'est vraiment impossible imalizi. Mais Tshisekedi anaingia, vyote vinapoa, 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 wanakimbia, wanakimbia, yo wale bashenda kuwa mu M23 parce que ce sont les mêmes. Finalement, vous êtes comment? Et dans tout ça, oh, il n'a rien fait, il n'a rien fait. Angefanya nini? We sema mtu mkwe nasema kwanja vitu mseme bo. Ingekuwa mingi Tshisekedi, ningefanya hivi, wewe ungefanya nini? Armée bana kwanja Tshisekedi iko fort. Nani mwenye banaweza patia 100 000 hommes benye habiko kukote yake, mais ana bagérer pendant 5 ans, 6 ans, 7 ans? Yeye biko contre yeye, mais il persiste ndani yabo. Qui parmi vous peut le faire? Nani anaweza résister na nchi sawa hii yenye haina armée? Armée yake inasaidia adui, viofficiers vyote vinasaidia Banyarwanda, anazizima na ile vita.
Hayo ndiyo yanaendelea kuripotiwa. Hii ni maoni ya huyu mzee. Ebu wewe tafadhali, baada ya kusikiza haya, tunaomba maoni yako, utuambie ni kipi unafikiria kwa maoni haya ambaye tunapewa na huyu mzalendo wa ukweli. Maoni yako tunayahitaji hapo kwenye comment, utatuandikia utuambie ni kipi unachokifikiria kuhusu haya yote ambayo anaripoti mwenzetu hapa kuhusu yale yanayoendelea kuripotiwa huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, kwa wale ambao hawamuungi Rais Felix Antoine Tshisekedi na wanamuunga mkono Kabila Kabange ambaye ameisaliti nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Wewe maoni yako ni yapi kuhusu haya? Haya na mengine haya ndiyo tulikuwa tunakuandalia kwa sasa. Kwa hivyo hatuna la ziada, ila tunakutakia kila laheri mahali popote ulipo. Asante.